Ebana, inakuwaje? Bila shaka mko poa na mnaendelea kuenjoy video zetu zote ambazo tunazidropisha kupitia YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Ebana, kazi yangu kubwa ni kukuletea uchambuzi wa kila video mpya ambayo ina make headline, lakini pia kazi yetu nyingine ni kukuletea updates zote za michezo, siasa, uchumi pamoja na burudani. Lakini muda huu tumekuletea uchambuzi wa video mpya ya Super 13. Ebana, kichupa kinafahamika kwa jina la Kulaga, ni bonge moja la kichupa, lakini tunafahamu kwamba Super 13 ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya poa kutokea kusini mwa Tanzania. By the way, pia huwa napenda karibia kazi zake zote, kwani hajawahi kabisa kuharibu, lakini for the first time anatuletea kichupa cha ngoma yake mpya ya Kulaga, na this time around Super 13 amesema atakuwa back to back kuhakikisha vichupa vyake vinapenya katika mtandao wa YouTube pamoja na digital platform zote ambazo wewe unazifahamu. Ebana, video mpya ya Kulaga binafsi nimeikubali, lakini pia nimependa creativity ambayo imetumika kwenye hii video. Lakini achilia mbali creativity, nimependa ujumbe ambao Super 13 ameuleta kwenye hii video, kwani tunafahamu kwamba Kulaga ni neno la Kimakonde. By the way, ni lugha ambayo inatumika huko ambako Super 13 anaishi, lakini maana ya neno Kulaga ni kutabika. Lakini nimependa pia kiitikio ambacho Super 13 ameperform kwenye hii video yake au hii track yake mpya ya Kulaga. Ebane, ni maneno ambayo ameyaimba Super 13, lakini pia ameyaandika Super 13 kupitia video yake. So tunafahamu kwamba wasanii wengi huwa wanaandikiwa ngoma, lakini Super 13 ni miongoni mwa watunzi wakali na ni miongoni pia mwa waimbaji wakali. Nimependa pia melody ambazo Super 13 ametiririka nazo kwenye track yake mpya ya Kulaga. Lakini moja kati ya vitu ambavyo amevizungumzia katika track yake ya Kulaga ni kwamba mke wake alimtoroka Super 13 baada ya kuona home ni njaa kali. Lakini kitu kingine pia ambacho Super 13 amekizungumzia kwenye ngoma yake mpya ya Kulaga ni kwamba aliona bora atoke home na kumfuata Harmonize Dizim. Baada ya kufika katika Konde Gang Management hakuwahi kabisa kumuona Harmonize, lakini yeye pia ni miongoni mwa ndoto zake kusainiwa katika Konde Gang. Huu ni mujibu kutokana na ngoma yake mpya ya Kulaga. So sifahamu kwamba Super 13 pia na yeye ndoto zake asainiwe katika record label ya Konde Gang. So one day tutapiga naye story na tutakujuza zaidi kuhusiana na ndoto zake Super 13 kusainiwa na msanii mkubwa ambaye anafahamika kwa jina la Harmonize, ambaye naye pia anatokea huko huko kwao Super 13. Ebana, moja kati ya vitu ambavyo nimejifunza kutoka kwenye hii track mpya ya Kulaga by Super 13 ni kwamba hakuna kukata tamaa, kwani hata Super 13 naye anaamini one day atakuwa kama wale, it means na yeye pia atakuja kutoboa, kwani so tumeona kwamba maisha, moja kati ya siri kubwa, basi usikate tamaa. Ebana, producer ambaye ameproduce hii ngoma yani nazungumzia audio, ni producer Sadati, ni moja kati ya maproducer ambao wanafanya poa na ni miongoni pia mwa maproducer ambao pia wameisaidia na wanaisaidia kupushi industry ya mziki wa Bongo Flava pamoja na hip hop kusini mwa Tanzania. Ebana, big shout out kwa producer Sadati kwa kuweza kufanya poa katika mastering pamoja na mixing kwenye ngoma mpya ya Super 13 ambayo inafahamika kwa jina la Kulaga, ngoma ambayo inasumbua this time around. Ebana, lakini director ambaye amedirect hii ngoma anafahamika kwa jina la director MOG. Ebana, big shout out kwa MOG. Ebana, next time nafikiri nitakupa jina la director Kenny, kwani nimeona unyama ambao umeufanya kwenye video mpya ya Super 13. Ebana, nimetumia muda mwingi kuangalia na kuirudia video mpya ya Super 13 ambayo inafahamika kwa jina la Kulaga. Nimependa creativity ambayo director OMG ametumia katika hichi kichupa kipya, lakini pia nimependa mavazi ambayo amempangilia Super 13. Nimependa pia location ambavyo amezipangilia director. Lakini moja kati ya kitu ambacho nimekikubali kutoka kwenye hii video mpya ya Super 13 ambayo director pia unastahili pongezi ni script ambazo umeziandika. Ebana, kama nilivyokujuza last time kwamba Super 13 ni video yake ya kwanza anaidropisha, lakini Super 13 pia ana video kibao ambazo zote Zinapatikana katika YouTube channel yake, lakini na hii video mpya ya Kulaga pia official video inapatikana katika YouTube channel yake ya Super13. So kama haujacheki basi do it right now, lakini kazi yetu sisi ni kukuletea video session, it means uchambuzi wa kila video mpya ambayo ina make headline kutokea hapa hapa home Bongo 255 Nigeria pamoja na East Africa kiujumla. Ebana, lakini kitu kingine ambacho nimekipenda kutoka kwa director kwenye hii video, tunafahamu kwamba lugha ambayo imetumika ni lugha ya Kimakonde, lakini director ameweka subtitle, it means ameweza kutafsiri huko chini, na ndio maana nikapata uhuru wa kuchambua hii video, kwani bana bila kuandika hizi subtitle it means ingenichanganya. Lakini nimependa pia vitu vyote ambavyo vimetumika kwenye hii video, kwani kuna unyama mwingi sana na video iko kizazi. Ebana, ni noma sana. Ebana, mimi nisiwe na mengi sana, so ngoja niishie hapa, lakini big shout out kwa wote ambao mnatumia muda wenu mwingi kufuatilia kila updates, video session pamoja na exclusive interview zote za mastaa wa Bongo, Nigeria pamoja na East Africa kiujumla. Na kukumbusha tu kucheki video mpya Kulaga by Super13 ambayo inapatikana katika official YouTube channel yake ya Super13. Lakini niwakumbushe pia wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnaungana nasi, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza ili uwe mtu wa kwanza kupata kila notification, nazungumzia kila taarifa ya habari mpya ambayo tutakuwa tunaidropisha on time. Ebana, langu jina ni Shafii Honest. Ebana, ni jina moja tu ambalo huwa tunalitumia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Lakini kabla sijakuaga, nikukumbushe tu kuandika maoni yako kama una chochote ambacho ungependa kuongezea kuhusiana na ngoma mpya ya Kulaga by Super13. Drop comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Ebana, bye bye, hivyo yani.